Report to this house should find a formula of working together so that we achieve what we have approved today.
Then after executive summary, Mr. Speaker, I will go straight to observation. The rest of other activities, which include but not limited to recruitment.
Twende huko ndio hatari.
Hapana, ndũkathiĩ kũria mũndũ ũcio mũkwĩnũka nake matatũrĩ ũhoro.
The Embu County, as it stands, it has so many destabilized. It is like it is destabilized. When you go to health department, everyone is crying. When you go to education, no bursaries for our students for now 2 consecutive years. When you go to EWASCO, everyone is crying. People are on demonstrations. I would call upon His Excellency the Governor to at least come out and speak.
They found that there were no underlying factors which made him to be suspended. The issue which the committee saw was about people want to be given allowances, people want to be taken out in Mombasa and others, but there were no issues which were talking about embezzlement of funds in EWASCO, neither the issue of management.
Assembly ni replicant ya National Assembly. Tukipitisha kitu ni sheria. Kwa hivyo watii sheria ambayo imepitishwa na hii mbunge leo. MD arudi kwa kiti yake kesho. Hiyo mkutano wameita ya kufuta MD waipindue, waseme ni ya kureinstate MD kwa kiti yake kesho. La sio hivyo, hii assembly hatutalala. Hatutalala hata siku moja tuone EWASCO ikiharibika. Wale ambaye si wageni hapo wanajua maji ya EWASCO haingepita ghorofa ya kwanza. Sasa hii inaenda mpaka fifth floor kwa sababu ya improvement yenye imefanywa na EWASCO. Sasa tukiruhusu hii kampuni iharibike, then sisi tumeisha na hatutakubali hivyo.